Maisha ya mahusiano usiendeshe na hisia. Hisia ni mbaya sana. Hisia ni kinyume cha maamuzi. Hisia zitakufanya ushikilie kitu ambacho muda mwingine ni kidogo na ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Unapotumia hisia kwenye kumjaji mpenzi wako, hisia kwenye kufanya maamuzi, hisia kwenye kumpenda mpenzi, hisia ni kinyume cha ufahamu wa kawaida. Hisia ni kinyume cha akili za kawaida. Hisia ni kitu ambacho unakibeba na feelings. Hisia hazijawahi kumwacha mtu salama. Watu wengi wanaokosea kufanya maamuzi kwenye mahusiano wale wanaotumia hisia sana. Pendelea kutotumia hisia kwenye maamuzi, hisia kwenye mapenzi, hisia kwenye kila kitu unachokifanya kwenye mahusiano. Unataka mpenzi, usimtafute kwa hisia. Oh, mwili umesisimka. Oh, nimemwona, roho ikarukaruka. Unarukaruka na kitu ambacho kitakuja kukuumiza. Inawezekana unataka pesa, unamuona, unaona mradi, mwili unasisimka, sema nikifanya hichi lazima nipate pesa. Una hisia za pesa, biashara hiyo itakufa. Maisha yako yanahitaji maamuzi bila hisia. Maamuzi muda mwingine ambayo yanakuhitaji vigezo na masharti. Maamuzi muda mwingine yanakuhitaji mipango na mikakati. Maamuzi muda mwingine yanahitaji kitu ni tangible object, kinaonekana kwa macho. Usiendeshwe na hisia. Hisia zitakufanya uchukue maamuzi ambayo yataleta matokeo mabaya. Unampenda mpenzi wako, usiendeshwe na hisia kwamba huenda atabadilika. Kama kuna kitu anakifanya haukielewi, mkalishe chini, mwambie 1, 2, 3, tungeenda hivi ingekuwa vizuri. Usibebe kinyongo na mtu, usibebe kisasi kwa mtu, usibebe majuto kwa mtu. Una nguvu ya kusema, sema. Una nguvu ya kutamka, tamka. Ukweli ndio una uwezo wa kubadilisha historia ya mtu. Maisha yako ya mahusiano usiyapeleke kwa hisia, yapeleke kwa vigezo, masharti na mipango. Nataka nikupe uhakika, mahusiano utayaona ni sehemu ya kuenjoy, kufurahi na kushangilia. Naitwa Johaness John. Napenda sana. See you on the next lesson.